Yaani ninavyokuambia shoga yangu, nilikuwa na hamu huyu bwana aje nyumbani. Sasa pata picha anakuja na sijafanya chochote. Mwenyewe kwa hiari yake.
Kama nakuona shoga yangu, kwa hiyo furaha uliokuwa nayo.
Nisiwe na furaha kuweza. Ah, lazima nifurahi bwana, lazima nijidai. Lazima niringe mtaa ujue.
Umependeza sana msukule wangu. Haya, toka nje basi watu wakuone.
Wewe. Wewe. Nani alikuruhusu uvae nguo yangu? Nakuuliza wewe, nani alikuruhusu uvae nguo yangu?
Shangazi ameniruhusu nivae. Maana na mimi mchumba wangu leo anakuja kujitambulisha.
Unasemaje? Ina maana kwa mbona kama mimi vile nafaidi. Mimi leo nimeleta mpenzi wangu hapa aje kutambulishwa, leo kaona leo ndo siku maalum ya kumleta. Siku zote hizo haukuziona. Umeona leo ndo siku ambayo unafaa wewe kumleta huyo mpuuzi mwenzio hapa nyumbani, si ndio? Kwa hiyo umeona kama mimi nafaidi. Eh? Umesikia tena namleta mchumba wangu ukaona anafaidi sana udada. Sasa wewe ukijiangalia kwanza, sio hata kujiangalia kwa sababu haujioni. Ukijitathmini, kuna mwanaume ambaye anaweza akakupenda wewe? Yaani kuna mwanaume ambaye anaweza akakupenda kipofu kama wewe usiojielewa? Yaani muda huu ambao umepoteza nguvu zako kwenda kutafuta hiyo nguo na kuivaa, ni bora ungeenda zako jikoni ukajipapasa papasa, ukashika taka beseni kidogo. Eh? Alafu ukatafuta vimaji vya uvuguvugu, uje mimi unioshe hii miguu yangu. Eh? Hivi wewe unajisikia kweli? Yaani dada, katika siku ambazo umenikosea, leo umenikosea sana. Unaendaje kuchukua nguo yangu mimi unamvalisha huyu mpuuzi asiojielewa?
Sasa mdogo wangu Batuli, hivi wewe unavomtazama tu huyu ana nguo gani ya kuonekana? Kwa sababu leo mwenyewe amenifuata ameniambia eti shangazi na yeye ana mwanaume anataka kuja kutambulisha. Sasa mimi nikaona kwa kuwa nguo zake hana zinazoonekana, nikaona tutapata aibu. Nikachukua nguo yako hii nikampa avae. Lakini unamuonaje msukule wetu?
Sasa sikia wewe msukule. Naomba uende ndani uvue hizo nguo sasa hivi ninavyoongea.
Jamani, mnachomfanyia huyo sio vizuri. Huyo naye ni binadamu kama ninyi na ana haki zake za kimsingi. Anastahili aishi kwa amani. Ulemavu aliokuwa nao hajaomba wala hajapenda.
We koma wewe. Hivi unajifanya mama huruma sana eh? Eh?
Kwa hiyo wewe unataka kunifundisha mimi jinsi ya kuishi na familia yangu, wewe kama nani? Hayakuhusu.
Lakini huyo naye ana haki zake za kimsingi. Siwezi kumuona binadamu mwenzangu anakosea nikamwacha.
Hivi mbona mnapenda kunitia aibu sana nyinyi? Eh? Unajua nipo muda mrefu sana ndani nikawa nasikia makelele yenu. Batuli, shida nini?
Yaani shangaa wewe kwanza. Nisikize nikwambie. Mimi leo shemeji yako anakuja hapa. Anakuja kujitambulisha. Si unanielewa? Sasa huyu naye kapuku huyu asiojielewa eti na yeye anamleta leo leo huyu mtu wake aje kujitambulisha. Jamani, hii imekaaje jamani? Iko sawa kweli? He?
Sasa hapo amekosea nini? Kwa nini unavyomuona huyu ana hisia? Eh? Sasa nisikilize. Mimi ya makelele makelele humu ndani mimi siyapendi, asifagilii yani. Nature lali yani. Sasa ni hivi. Wewe umesema mwanaume wako anakuja kujitambulisha leo, si ndio?
Ndio.
Sasa mwanaume wako wewe atakuja hapa. Jirani, naomba unisaidie sana kwenye hili. Sawa? Nilikuwa naomba mwanaume wa Rayani aje nyumbani kwako aje kujitambulisha.
Sawa jirani, nimekuelewa. Nitaenda naye kwangu. Rayani mama, pole.
Abe, asante.
Twende kwangu.
Wewe. Unaenda wapi? Kabla hujatoa kwato zako hapa, naomba ukavue hizo nguo.
Karibu Bwana Shizo.
Asante ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa ndugu yangu nina shida.
Ehe, niambie.
Kaka, leo nitakiwa nikatambulishwe na mpenzi wangu nyumbani kwao. Asa nataka nikifika pale niwe nimewaka kinoma. Nimekuja ili uweze kuniazima mavazi, so unaelewa tena kaka. Ili nikifika hata kidogo wazazi waone kwamba hapa tumepata mkwe.
Sasa ni mwanamke gani anaenda kutambulisha kwao? Yule ndio kutana naye juzi usiku kitambaa cheupe au yule mwembamba kigogo madoto?
Ah kaka, sonza hapo atakuwa yo. Ni yule kitambaa cheupe.
Sasa kwa nini usimuonyeshe uasilia wako? Akija kugundua kama una fake life, huoni kama mtakuja kuachana?
Unajua kaka, kitu ambacho nimekiplani kwanza. So unajua yule mwanamke anajua kabisa kwamba mimi nina pesa. Kwa hapa ninachokitaka nikifanye ni kwamba nile kabisa mzigo, alafu uhalisia wangu atakujaga ujue baadaye.
Yes, Daddy.
How are you?
I'm fine. What about you?
I'm good. Uliniambia utanirudia lakini sijaona simu yako.
Oh, I'm sorry Daddy, but leo ndo siku ambayo naenda kujitambulisha nyumbani kwao.
Sawa, lakini unatakiwa uwe makini sana. Maana wanawake wa sasa hivi wanapenda utajiri wa mtu. Angalia mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, mwenye maneno ya hekima, ambaye anaweza kumheshimu kila mtu.
Okay Daddy, I'm sure I will not let you down. And also nitafanya kila kitu kama ulivyoniambia ili niweze kupata mwanamke wa tabia kama hizo, daddy.
Okay, take care.
Don't worry. Nice day. Kibibi.
Abe.
Siwezi kwenda hivi nilivyo. Naomba nitafutie nguo ambazo mtu yote akiniona nataka anidharau.
Sawa bosi mtoto.
Do it.
Batuli mpenzi wangu. Hivi ni kwenda kuolewa au nimeambiwa taarifa vibaya mimi jamani? Kabisa umeamua kuniacha Batuli na kutangaza kuolewa kweli?
Yaani nikwambie tu hizo taarifa ulizosikia ni za kweli. Mimi unavyoona naweza kukutania wewe.
Batuli, mangapi tumepanga mimi na wewe kwenye maisha yetu? Hivi leo ghafla tu kwenda kuolewa, hivi nini kimekupata lakini?
Yaani wewe ulikiona cha nini? Mwenzio akajiuliza atakipata lini? Amekipata na kitumia.
Lini mimi nitaanza kukuacha Batuli? Lini nilisema cha nini mimi? Nafukupenda hivi naona kupambania hivi nahangaika kwa ajili yako. Kweli leo unasema mimi si nimesema cha nini? Lini nilikwambia hii swala mimi?
Tatizo lako ni kitu hicho kimoja. Unapenda kudabangula lakini kutoa pesa hutaki.
Sasa Batuli, unaelewa sasa mimi nafanya kazi mpaka mwisho wa mwezi, katikati ya mwezi Batuli natoa wapi? Lakini wewe sio kwamba ushindwe kunivumilia, nivumilie tu. Mimi nakupambania wewe, mwisho wa mwezi mshahara wangu wote nikipata nakuletea. Sina kuletea wewe, tunagawana.
Sasa mimi huo muda wa kukusubiria wewe mpaka mwisho wa mwezi ndio sina baba. Uvumilivu umenishinda. He?
Wewe vipi babu wewe? Unatembea tembea barabarani uone au? Kwa sababu mkikuta watu wamevaa pamba nini wamependeza kama hivi kinyamwezi, mnachukulia poa au sio? Ah, unavyonigonga gonga hapo ungenivunja bega ili ingekuwaje sasa?
Samahani ndugu yangu, si unajua mambo yenyewe ya dunia haya, kichwa kina mambo mengi kweli kweli. Nimehafilika ndugu yangu, samahani kwa kukukwaza kaka.
Kama una stress zako sio ukae nyumbani kwako utulie. Watembea tembea barabarani kufanya nini sasa? Alafu nyinyi ndio mnatutafutia sisi lawama. Mwanzo sema oh, vijana wana majibu machafu, vijana sijui wako vipi, kumbe tatizo lenu ni nyinyi wenyewe. Au mnatutafutia sababu ili mtutupie majini? Alafu kijana mzima kama wewe kweli kijana upo hivi unavaa msuli. Unavaa msuli wa nini sasa huo? Nyinyi bila shaka ndio mnakuwa wachawi nyinyi. Huko majumbani kwenu mmejaza misukule tu.
Sawa ndugu yangu, mimi najua nimekukosea na ndio maana nimekuomba radhi kaka. Mimi nimekukwaza, naomba unisamehe ndugu yangu. Mbona jambo dogo hili?
Eh bana, nisikilize. Hebu kuwa makini unapotembea. Cheki misuli hiyo. Hebu nipishe huko nipite.
Mimi bwana ni mtoto wa kike, nahitaji kuhudumiwa. Mtoto mzuri, unaonaje? Eh? Natakiwa kuspoiliwa. Nikitaka pesa kwa wakati nipewe. Chochote ninachotaka kwa wakati nipewe. Wewe unachukua muda mrefu. Naweza nikakupigia baby, nina shida ya ghafla, nataka kama 50,000. Wiki, wiki mbili ndio nitafute mimi pesa. Mimi nikae nakusubiria wewe, sina huo muda wewe.
Ninavyokupambania hivi, hata hivyo nimetaka kumnani bosi wangu, amenipa chochote nikuletee mpenzi wangu ili usiniache. Ngoja nisiku. Unajua 1 2 3, baki 10,000 ya nauli hii hapa Batuli mpenzi wangu. Usiniache, nakupambania.
Ni kweli unanipambania. Umetoa mwenyewe kiwaleti chako hicho kimechoka choka. Unanisabia hela 1, 2, 3, 4, hii 10,000 ya nauli. Ha. Wakati kuna mwenzio mimi nikitaka pesa anatoa tu kibunda, ananirushia mtoto wa kike. Yaani kiufupi ninachotaka ninapata on time. Na nikwambie tu umechelewa sana, kwa sababu huyo anayetaka kunioa ndio huyo mwenye pesa kushinda wewe. Kwa hiyo wewe hizi takataka zako baki nazo ambazo unaona wewe ndio kila kitu kwako.
Jamani.